Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu tena mpendwa mwana wa Mungu kwenye madhabahu ya Holy Spirit. Watu wengi wamekuwa wakiniambia, mtumishi wa Mungu, sema lolote kwa habari ya vita ya Israel, sema lolote kwa habari ya vita ya Gaza. Nami naomba nikusomee kwenye kitabu cha Amos, Amos mlango wa kwanza nikianzia mstari wa 6. Biblia inasema hivi: haya ndiyo asemayo Bwana, kwa makosa matatu ya Gaza, naam kwa manne, sitaizuia adhabu yake isimpate, kwa sababu waliichukua katika hali ya kufungwa kabila nzima, wawatie katika mikono ya Edomu. Lakini nitapeleka moto juu ya ukuta wa Gaza, nao utayateketeza majumba yake. Nami nitamkatilia mbali mwenyeji katika Ashdodi, na yeye aishikaye fimbo ya enzi katika Ashkeloni. Nami nitaugeuza mkono wangu uwe juu ya Ekroni, na mabaki ya Wafilisti wataangamia, asema Bwana Mungu. Haya ndiyo asemayo Bwana, kwa makosa matatu ya Tiro, naam kwa manne, sitazuia adhabu yake simpate, kwa sababu wameitia kabila nzima katika mkono ya Edomu, wala hawakulikumbuka agano la udugu. Lakini nitapeleka moto juu ya ukuta wa Tiro, nao utayateketeza majumba yake. Haya ndiyo asemayo Bwana, kwa makosa matatu ya Edomu, naam kwa manne, sitazuia adhabu yake isimpate, kwa sababu alimfuatia ndugu yake kwa upanga, akatupilia mbali huruma zake zote. Hasira yake ikararua rarua daima, akaishika ghadhabu yake mbele. Lakini nitapeleka moto juu Temani, nao utayateketeza majumba ya Bosra. Haya ndiyo asemayo Bwana, kwa makosa matatu ya wana wa Amon, naam kwa manne, sitaizuia adhabu yake isimpate, kwa sababu wamewapasua wanawake wa Gileadi wenye mimba, ili wapate kuongeza mipaka yao. Lakini nitawasha moto katika ukuta wa Raba, nao utayateketeza majumba yake, pamoja na kupiga kelele siku ya vita, pamoja na tufani katika siku ya chamchela. Na mfalme wao atakwenda utumwani, yeye na wakuu wake wote pamoja, asema Bwana. Lakini ukisoma Amos mlango wa pili, Amos mlango wa pili ukianzia mstari wa 4 inasema, haya ndiyo asemayo Bwana, kwa makosa matatu ya Yuda, naam kwa manne, sitaizuia adhabu yake isimpate, kwa sababu wameikataa sheria ya Bwana, wala hawakuzishika amri zake, na maneno yao ya uongo yamewakosesha, ambayo baba zao waliyafuata. Lakini nitapeleka moto juu ya Yuda, nao utateketeza majumba ya Yerusalemu. Haya ndiyo asemayo Bwana, kwa makosa matatu ya Israel, naam kwa manne, sitazuia adhabu yake isimpate, kwa sababu wamewauza wenye haki kwa fedha na maskini kwa jozi ya viatu. Nao hutakwenda mavumbi yaliyo juu ya vichwa vya maskini, na kuipotosha njia ya upole ya mtu na baba yake. Umwendea mwanamke mmoja atakulitia unajisi jina langu takatifu. Nao ujilaza karibu na kila madhabahu juu ya nguzo zilizowekwa rehani katika nyumba ya Mungu wao. Hunywa divai ya watu waliotozwa fedha. Lakini nalimwangamiza Mwamori mbele yao, ambaye urefu wake ulikuwa kama urefu wa mierezi, tena alikuwa na nguvu kama mialoni. Lakini naliangamiza matunda yake toka juu na mizizi yake toka chini. Pia naliwapandisha ninyi kutoka nchi ya Misri, nikawaongoza muda wa miaka 40 jangwani, ili mpate kumiliki nchi ya Mwamori. Nami nitawainua watu miongoni mwa wana wenu wawe manabii, na katika vijana wenu wawe wanadhiri. Je, si hivyo enyi wana wa Israel, asema Bwana? Lakini mliwapa wanadhiri mvinyo wanywe, mkawaamuru manabii mkisema, msifanye unabii. Tazameni, nitawalemea ninyi kama gari lilemeavyo lilivyojaa miganda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikumbukwe kabisa kwamba wana wa Israel katika Israel walioko kule wengi ni Wayahudi, na moja kati ya Wayahudi walioko Israel wengi hawaamini katika ujio wa Yesu Kristo. Wanaamini kwamba Yesu Kristo bado hajafika, na wengi husema kwamba tunamsubiri Masihi, tunamsubiri Masihi, tunamsubiri Masihi. Lakini ukisoma pia kwenye Amos 3 kuanzia mstari wa 10, Biblia inasema, kwa maana hawajui kutenda haki, asema Bwana, hao wawekao akiba kwa jeuri na unyang'anyi katika majumba yao. Basi haya ndivyo asemavyo Bwana Mungu, atakuwako adui kuizunguka nchi pande zote, naye atazishusha chini nguvu zako zikutoke, na majumba yako yatatekwa nyara. Haya ndiyo asemayo Bwana, kama vile mchungaji apokonyavyo kinywani mwa simba miguu miwili au kipande cha sikio, ndivyo mtakavyopokonywa wana wa Israeli wakao Samaria, katika pembe ya semadari na juu ya mito ya hariri ya kitanda. Sikieni mkashuhudu juu ya nyumba ya Yakobo, asema Bwana Mungu wa majeshi, kwani katika siku ile nitakapompatiliza Israeli makosa yake, nitazipatiliza pia madhabahu za Betheli, na pembe za madhabahu zitakatiliwa mbali na kuanguka chini. Nami nitaipiga nyumba ya wakati wa baridi pamoja na nyumba ya wakati wa hari, na hizo nyumba za pembe zitaangamia, nazo nyumba kubwa zitakuwa na mwisho, asema Bwana. Haleluya, haleluya, mwana wa Mungu. Unaweza ukaona kwa habari ya Israel, kwa habari ya Gaza, ni Bwana ameamua kuwalemea kwa sababu wameacha amri zake, wameacha maagizo yake. Kwa hiyo ni lazima, kwa sababu ni unabii, na unabii lazima utimie, kwa sababu Biblia imeweka wazi kwamba ni nyakati za mwisho. Na ukumbuke kabisa kwamba taifa la Israeli ndio lilikuwa taifa takatifu la Bwana, na Israel na Yerusalemu ndio palikuwa mahali patakatifu pa Bwana. Na Bwana akasema kwamba utakapoona patakatifu pangu pamekanyagwa, basi mtambue majira na nyakati, mtambue majira na nyakati zi karibu. Pendwa mwana wa Mungu, tambua kabisa majira na nyakati za kuja kwa mwana wa Adam zimekaribia. Kama hujaokoka ni vyema ukaokoka sana. Kama hujaokoka ni vyema ukaokoka sasa. Kama wokovu wako ni wakubipu, ni wakubipu, haujulikani ni moto ama ni baridi, ni vyema ukaamua kuchagua njia iliyo moja sasa. Amua kumchagua Yesu ili uwe salama, maana Biblia inasema kwamba kila amwaminie yeye hatapotea, bali atakuwa na uzima wa milele. Asante Yesu kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu. Ninaomba neema ya wokovu juu ya maisha yake. Unaweza ukafuatana nami maneno haya machache. Sema, Bwana Yesu, inakuja mbele zako. Kama umeokoka ukawa unarudi nyuma, ama kama hujaokoka kabisa, fuatilia maneno haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, inakuja mbele zako siku ya leo. Inakiri ya kwamba mimi ni mwenye dhambi na ulikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya kifo chako msalabani, maana uliniokoa dhambini. Ninakupokea leo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Inaomba unirehemu, inaomba unitakase, futa dhambi zangu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninakupokea leo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Yesu kwa kuniokoa. Asante Yesu kwa kuniweka huru. Amen. Na Mungu akubariki sana. Mtakatifu uketie mahali pa juu, mahali palipoinuka, na libariki jina lako na kulitukuza tena kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu. Bwana Yesu, ninaachilia neema ya wokovu juu ya maisha yake. Ninaachilia neema ya kutambua majira na nyakati juu ya maisha yake. Yale majini, yale mapepo ambayo yamekuwa yakimzuia asiende mbele, ambayo yamekuwa yakimrudisha nyuma kwenye safari yake ya wokovu, ambayo yamekuwa yakimrudisha nyuma kwenye maisha ya utumishi, yamekuwa yakimrudisha nyuma kihuduma, ninayaangamiza leo kwa jina la Yesu. Inafungua maisha yake, inafungua wokovu wake, inafungua roho yake, inafungua nafsi yake, inamweka huru mbali na kuonewa na majini na mapepo ya kila namna. Amen. Asante Yesu. Mungu akubariki sana mpendwa mwana wa Mungu. Kama bado hujasubscribe, basi nikualike kusubscribe kwenye channel yetu, na Mungu akubariki sana. Kama una swali lolote unaweza ukauliza kwenye comment, nami nitakujibu, na Mungu akubariki sana. Amen.